Ni kusalimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kusikiliza na kufuatilia mafundisho haya. Leo Mungu amenipa neema na mafuta ya kukufundisha jambo hili kwa nguvu na kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Topic ya leo inasema usipofanya haya 10, sahau kuangamiza wachawi wako, shetani, maadui zako na roho za mizimu na za ukoo wako. Maisha na safari ya watu wengi leo wanapitia majanga, maumivu, mateso ya wachawi, ya roho za mizimu, roho za ukoo, kurudishwa nyuma. Maisha yako ya ulimwengu wa roho hayafai na ya hata ya mwilini. Hakuna jambo lako linaloongoza, linaloenda. Hakuna matokeo kwenye maisha yako na kila kitu chako kinaharibiwa. Muda mwingine kila kitu chako, hata ndugu zako wanakuzuia na wanashinda. Maadui zako, wachawi wako wanakushinda. Kwa nini? Roho za ukoo zinakuzuia na zinakushinda. Kwa nini? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawatesa wengi. Kumbuka Yohana 10:10, Yesu Kristo Bwana wetu anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kujitoa dhabihu kwa damu yake na akatupa neno lake na roho wake, ili alikuja atupe uzima kisha tuwe na utele. Lakini Yesu Kristo mwenyewe kusoma Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6 anakuambia yeye pekee ndo njia, kweli na uzima. Hakuna atakayeweza kupata uzima na kumjua Baba bila njia yake, yani bila neno lake. Lakini pia asipopata muhuri mtu wa Roho wake, Roho Mtakatifu, ina maana yule mtu hatopata haki na atazidi kuwa dhaifu. Sasa kuna vitu hivi ni lazima uwe makini navyo. Cha kwanza, kuacha dhambi. Jitahidi, pambana, ishinde dhambi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, asiyetenda dhambi ndo wa Mungu. Lakini pia mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kipawa cha Yesu Kristo ni uzima wa milele. Lakini pia dhambi yoyote, dhambi zipo nyingi. Dhambi kuna zile ambazo Bwana Yesu alizitaja kwenye amri 10 ya Mungu, lazima uziepuke. Lakini pia kuna dhambi nyingine ambazo kwa mfano kutosamehe, kuna uchungu, kuna kuombea mabaya, na hayo Yesu pia ameyazungumzia. Anasema tuwaombee wanaotuudhi, tuwabariki wanaotulaani, tuwapende wanaotuchukia, tuwaachilie wanaotushikilia. Kusoma kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 6 mstari wa 27 mpaka 34 na Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka 45. Kwa hiyo hayo mambo yazingatie. Na kuacha dhambi, jitahidi kuzingatia mawazo yako mabaya kuyaacha. Wengi tunaweza tuseme hatutendi dhambi za mwilini, lakini tunatenda dhambi za mawazo. Tunawanenea watu mabaya, tunawazia watu mabaya, tunawazia mabaya, tunafikiri mabaya. Ndio maana Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake kwamba kimuingiacho mtu labda chakula au kila bila kunawa kikutii unajisi, kinaweza kikuletee tu magonjwa ya moyo au magonjwa ya tumbo au magonjwa ya mwilini tu, ya kimwili tu. Lakini akasema kinachoweza kumtia unajisi na kumtia hukumu na dhambi yule mtu ni yale yanayotoka ndani, na maana yanatoka mawazo ndani ya moyo wa mwanadamu. Akasema yale ndio yanayoweza kumtia mtu unajisi, na akasema mawazo yanayotoka, huenda unawaza uasherati, ulafi, uzinzi, wivu, fitina, umbea, uuaji, hayo ndio yanayomtia mtu unajisi. Lakini pia ukisoma Isaya 59:1-2 anasema mkono wangu mimi Mungu haukupunguka ili ukuokoe wewe, na sikio langu si zito mimi Mungu lisikusaidie, ila maovu yenu yametufarakanisha naye, asema Bwana. Kwa hiyo wewe unayeteseka, unayehangaika, unayesumbuka na unashindwa kila mahali kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, acha dhambi. Ndoto mbaya hazikomi kwenye maisha yako kwa sababu kuna matendo yanaendelea mabaya. Sasa dhambi zipo za aina tatu. Kuna dhambi ya asili ya Adam na Hawa, ile inaondoka kwa kuamua kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu na kukaa kwenye neno la Kristo. Tunakuwa viumbe vipya, ina maana tunazaliwa kwa mwili, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatoka kwenye mwili unaoharibika wa Adam, tunaingia kwenye mwili usioharibika wa mwana wa Adam, yani Yesu Kristo. Tunatoka kwenye mwili wa yule aliyetokana na udongo, tunakuja kuingia kwenye mwili ambaye ametoka kwa Mungu, ambaye ni Yesu Kristo.
Lakini ipo dhambi ambayo imefanywa na mababu na mabibi kwenye ukoo wako, upande wa baba yako, upande wa mama yako. Huenda walitoa kafara, kuna matambiko walifanya, kuna miungu waliabudu. Kwa hiyo hizo roho bado zinakufuatilia, ni lazima ujitenge nazo kwa maombi. Lakini cha tatu ni dhambi zako binafsi, huenda unaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo lazima ujitenge nazo, bila kuziacha hauwezi ukafanikiwa. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 28:13 anakuambia atendaye dhambi zake, anakuambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha ndiye atakayepata rehema. Kwa hiyo kuungama dhambi na kumwambia Mungu nimezini haitoshi. Je, umeacha uzinzi? Kumwambia Mungu mimi ni mbea naomba unisamehe haitoshi. Je, umeacha huo umbea? Kuacha usengenyaji au kuacha dhuluma, ishu sio kuungama dhambi. Je, umeamua kuziacha na kubadilika? Kwa hiyo ili upate matokeo na ushindi, ni lazima uziungame dhambi zako na uziache. Bila kuziacha bado ulimwengu wa roho utakuwa mbaya, bado majanga yatakuandama. Lakini kitu cha pili, soma neno sana sana sana. Neno la Yesu ni Kristo mwenyewe. Maandiko anasema Yohana 6:6, 66, Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu ni roho ni uzima. Lakini Yohana 1:1 mpaka 14 anakuambia hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tunaposoma neno tunaongea na Mungu. Lakini anakuambia naye neno alivaa mwili akaja akakaa kwetu, ndo Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo bila neno humjui Yesu Kristo na hauna Yesu Kristo na hauna mwana wa Mungu. Maandiko anasema wanaonipenda ni wanaolishika neno langu. Sasa watakaolishika neno langu mimi nitajidhihirisha kwao, lakini pia nitamkaribisha Baba na mimi tuweke makazi ndani yake kupitia Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Yohana 14. Lakini ukisoma kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 12 mpaka 13 anakuambia neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni upanga ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanyisha nafsi na roho, tena li jepesi kuyatambua mawazo. Lakini ukisoma pia Waefeso sura ya 6 mstari wa 17 anakuambia neno la Mungu ni upanga. Kwa hiyo ili tuweze kugombana na shetani tumpige, ni lazima tuwe na neno, yani upanga. Alafu tutamke maneno ambayo ni maombi kulingana na yale maneno, ina maana tupigane vita. Kwa hiyo maombi ni njia ya vita au ni vita, alafu neno ni upanga. Kwa hiyo lazima tuwe na neno, alafu tuombe, alafu tufunge. Tunapofunga ina maana tunaipa roho nguvu, alafu mwili tunaufisha. Lakini tunapokesha pia tunazuia ili adui asipande magugu kwenye ngano. Maandiko anasema, Yesu anasema kesheni, nawaambia wakina Petro, nawaambia kesheni msije mkaingia majaribuni. Anawaambia nawaambieni nyote kesheni. Anawaambia walipolala adui alipanda magugu kwenye ngano. Kwa hapo nimeshataja vitu vitatu vinne: kuacha dhambi, kusoma neno sana, kuomba maombi ya vita na kujitenga na adui na kumtukuza Mungu, lakini pia lazima ukeshe na kufunga. Lakini cha tano, tembea katika utakatifu, ni sawa na kuacha dhambi na kumpenda Mungu, kulipenda neno lake. Lakini sita, hakikisha unaepuka mawazo mabaya, nimeshakwambia. Lakini saba ni kutoangalia vitu visivyomtukuza Mungu, nyimbo za kidunia, miziki ya kidunia, picha za kidunia, vitu vya kidunia, unakula vitu vya kidunia, unahusika kwenye sherehe za kidunia, mambo machafu, unaangalia movie za kidunia. Hayo yote yanatengeneza lango. Kila unayemwangalia na unachokisikiliza ni lango na ni roho. Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza hayo, yanafisha roho wa Mungu na Roho Mtakatifu anahuzunika. Kwa unapoangalia labda mtumishi ambaye haongozwi na Mungu, roho chafu iliyoko ndani yake itafanya roho wako Mtakatifu ahuzunike, kwa hiyo hatakusaidia. Na unapofuatia hivi vitu vya kidunia, Roho Mtakatifu anakosa nguvu, kwa sababu uwezo wako wa kula neno, uwezo wako wa kufuatilia vitu vizuri, uwezo wako wa kuishi maisha matakatifu, ndio uwezo wako na kiwango chake cha kikubwa cha Roho Mtakatifu kukupenda na kukusaidia. Lakini unapokiuka kusikiliza maagizo hayo ukafanya vitu vichafu, ndo kiwango chake cha Roho Mtakatifu kutokusaidia. Unaweza ushangae watu wengine wanatembea katika nguvu ya Mungu, lakini wengine hawatembei katika nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kiwango chako cha utii kwa kufata na kuacha vibaya, ili Roho Mtakatifu ndani yako apendezwe, ndo kiwango chako cha kufanikiwa. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wako, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi, ni afanye mapenzi ya Mungu. Lakini pia Yesu mwenyewe akawaambia Mathayo 4:4, Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Kwa hiyo roho yako anahitaji chakula kama mwili wako unavyohitaji chakula. Na chakula cha roho ni utakatifu. Chakula cha roho ni kuacha dhambi. Chakula cha roho ni neno. Chakula cha roho ni kuacha mabaya. Chakula cha roho ni kufunga na kuomba. Chakula cha roho ni kutoangalia vitu vya kidunia na vichafu. Chakula cha roho ni kuwasaidia wahitaji na kutenda wema. Chakula cha roho ni kuwa mwaminifu kwenye mambo yako yote. Chakula cha roho ni kuacha udhalimu na kupenda kutenda haki na kusema kweli. Chakula cha roho ni kuwa mwaminifu na kutembea katika matunda ya Roho Mtakatifu. Mambo haya unapoyafanya unaanza kuwa na nguvu. Wengi umehangaika sana, umeombewa sana, umezunguka makanisa sana. Ndio maana yule mama aliyekamatwa anazini, alipomwendea Yesu Kristo, Yesu Kristo akamwambia, mama, umesamehewa dhambi yako, lakini nenda usitende dhambi tena. Lakini pia tunamwambia yule baba aliyeponywa na Yesu, aliyekuwa amelala kwenye birika lililokuwa linatibuliwa na maji na malaika miaka 38 akiwa mgonjwa. Yesu alipomkuta akamwambia, jitwike godoro lako uende, umepona. Walipokutana kanisani kwenye sinagogi, akamwambia, baba, umepona magonjwa yako yote, nenda usitende dhambi tena, ili mabaya zaidi yasije yakakukuta. Na Yesu mwenyewe alitufundisha akasema, pepo limtokapo mtu linapita sehemu ambako hakuna maji, linatafuta sehemu ya kukaa. Lisipopata linarudi tena lilipotoka. Likikuta nyumba yako iko wazi, ina maana bado hauna ulinzi wa Mungu. Linakuja linaagiza, linaenda linaagiza, linakuja na roho nyingine saba mbaya zaidi, alafu zinaingia ndani yako, na hali yako ya pili inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndio maana leo kuna watu wameenda wameombewa, wamefunguliwa, alafu kadri ulivyoombewa ndivyo baadaye hali inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu unapolifukuza pepo moja kwenye mwili wako likaenda, halijarizika bado, litakuja lichungulie lione bado uko vizuri, una nguvu ya Mungu au hauna. Sasa likikuta huna nguvu ya Mungu, sasa linakuja na vifungo vikubwa zaidi, ili sasa kuja kulitoa liwe ni kazi, kwa sababu ili liweke makazi ya kudumu. Maisha ya mwanadamu duniani, asipojua siri hizi, kila wakati atakuwa anateseka, anahangaika, anasumbuka, hataombewa, atazunguka makanisa hapa na hapa, wachawi watazidi kutesa, waganga watazidi kutesa, ibilisi atazidi kutesa, maadui watazidi kutesa, hata mawazo yako yatakutesa, na utazidi kuwa dhaifu, hata kama unaomba, hata kama unaenda kanisani, hata kama unatoa sadaka, hata kama kwa hiyo haya niliyokufundisha ukiyazingatia na ukayafanyia kazi, utaanza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Lakini ukiyapuuza, utazidi kuwa dhaifu rohoni na shetani atakuchezea, na mwisho wa mwisho, usipokuwa makini, unaweza kukosa uzima wa milele. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.